Kuweza kusema kwamba unajilipua, unasema kwamba mimi nina uwezo, nina uwezo wa kuweza, nina uwezo wa kutenda, nina uwezo. Mtu wako wa ndani unamlipua, ya? Unamlipua mtu wako wa ndani, na huyo mtu wako wa ndani ukimlipua tu vizuri, basi ataanza kukufanyia kazi. Sasa mtu wa nje amepigwa, alafu mtu wa ndani wewe unampiga. Ya? Mtu wako wa nje amefinywa, ameminywa, alafu mtu wako wa ndani badala wewe ndio umkuze, pia unamtandika. Ai. Today katika swala la marriage mathematics, ninazungumzia swala hili la marriage is easier when number one, you have a spouse who doesn't threaten to quit each time there are difficult issues or moments. Marriage is easier when you have a spouse who doesn't threaten to quit each time there are difficult issues. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa, shida ikitokezea, magumu yakitokezea, ndio wanaanza kupaka. Nakumbuka nikueleza hapa story fulani, jamaa anashangaa mke wake anapaka, waje gombana, anapaka, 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 anapaka. Yeye anaona haiwezi kuuliza hiyo swali, labda mtu anapanga tu nguo zake, anapack vitu ili visiweze kushikwa na vumbi. Alafu kidogo kitu saa 9 asubuhi, halo, nilikwambia ukuje mapema. Anasikia mapema ya saa ngapi? Nilikwambia saa 9. Sasa hujafika, hujafika. Na anaweka manguo kwa nini, bag zake kwa meza, anataka kuchomoka. Yaani sasa ndio jamaa anashindwa amuulize, anyamaze. Akiuliza mtu alikuwa ashajipanga kitambo. Paka imefikia mahali paka boda anapigiwa simu. Unafikiri hiyo safari ilipangwa lini? Sasa unaingilia hapo nini? Yeah? Unaanza kuuliza tunaenda wapi? Wewe endelea kupiga usingizi. Wewe endelea kupiga usingizi. Yeah? Kwa sababu safari ilipangwa na ikatimia, haukujulishwa. Sasa wakati ambapo unataka kuchomoka ndio unataka kujiuliza, hey, sasa mnaenda wapi? Wewe jifanye ni kama hata hukuona chochote kikiendelea. Jifanye ni kama uko, kwa sababu ikipangwa, ilipangwa sirini. Number 2, you have a spouse who is more accountable to God than to you. Because you are a human, you can be wrong and you can mislead. Marriage is easier when you have a spouse who is more accountable to God than to you. Ukipata mtu ako accountable kwa Mungu na sio hata wanadamu, huyo mtu hawezi fanya makosa, hawezi fanya dhambi, kwa sababu ako accountable kwa Mungu. Yeah? Mwanamke ama mwanaume ambaye yuko accountable kwa Mungu, ukimpata usimwache, kwa sababu anajua akikukosea amemkosea Mungu. Akikukosea amemkosea Mungu. Atadumisha uhusiano wako na Mungu, na Mungu yuko kila mahali. Wewe unaweza kosa kuwa kila mahali na usijue kila anachokifanya, lakini akiwa accountable kwa Mungu, you are secured. Marriage is easier when you have a spouse who is more accountable to God than to you. Hawezi kuona ugumu wa kwenda kanisani, hawezi kuona ugumu wa kutoka kanisani akiwa nacho kile kichache, because the Bible talks about Malachi 3:10, when you rebuke a devourer, devourer anakuja kwa njia mingi sana. Ya, watu wengi wataweza kuwasikiliza watu wa dunia kuliko kumsikiliza Mungu anasema nini. Abraham baba yetu wa imani aliweza tu kumtoa mwanawe, akaona hapa ni acha nitoe kwa sababu ni Mungu amenipatia. Na hapo Mungu akaona huyu anafaa, alipata uzao wake uliongezeka hadi wa leo. Tunaunganishwa na imani ya baba Ibrahim kwa kitendo kimoja tu cha kumtoa mwanawe. Wewe unakwama na hicho chao kidogo, unakipigia hesabu, unakipigia hesabu vile utaenda kununua nyama, utafanya hivi. Kazi kanisani ukifika huna cha kutoa, alafu baadaye unasema Bwana, Mungu nibariki, niinue, Bwana nipatie makampuni kubwa, nipeleke kwenye mataifa na kadhalika. Lakini tu a simple thing, yani kumtolea Mungu kanisani. Ya? Ukipata shilingi 50, si unajua tu mdadi hapo hivi, 5 bob ni ya Mungu.
Kanisani wanapenda sana pesa. Hey, kanisani hey, mimi sina na huu uchumi sina. Yaani uko kwa shida na unazidi kujikwamisha hapo ndani kwa matope. You have a spouse who is more accountable to God. Being accountable to God is more than anything. Ni zaidi ya profession ulio nayo. Ni zaidi ya mume wako ama mke wako. Ni zaidi ya mali ulio nayo. You are accountable to God. We are just stewards. Vile vitu ambavyo Mungu ametupatia ni vyake. Number 4. Number 3. You have a spouse who doesn't see your differences as a proof that you are not meant to be together, but opportunities to build unity. Sio kwamba unakaa na mtu ama uko na mtu, yeye anaona kwamba hey, yule udhaifu wako, anasema we are not meant to be together. Let us wait first and see what will come out of it. Yani yeye anajidoubt ako kwenye ndoa. Ukiwa na mtu mwenye anajidoubt kwenye ndoa, inabidi uweze kujiuliza sana, kwani kunaendaje? Wewe unaona kwamba hiyo ndoa iko sawa, itakuwa Mungu ako na makusudi, kwa sababu hakuna wakati ambapo mtapatana tu hivyo hivyo pasipo makusudi ya Mungu. Ni shida tu, watu wanafanyanga ma shortcut. Watu wanafanyanga ma shortcut. Na hiyo ma shortcut ina madhara yake. Tanguliza Mungu kwa kila kitu. Hata kama unataka kukula peke yake kukula, tanguliza Mungu. Kuna jamaa alikuwa amechinja kuku wake, anataka kumla vizuri. Mke wake akamwambia hii kuku ni ya chama usichinje. Jamaa akachinja. Tunafuga hapa makuku sana. Jamaa akachinja. Alafu alichinja, akaanza kula tu, akaanza kula miguu. Akaanza hata na paja, hakula mguu ukakwama kwenye shingo kidogo hapa hivi, akakosa oxygen akakufa. Wale waliokuja kumbeba kumpeleka mochari ndio walibaki wamekula ule kuku. Tanguliza Mungu kwanza kwa vitu ambavyo unafanya. Hata vikuwe vidogo namna gani. Just involve God. Anza na Mungu. Usiende kwamba ushakwama ndio unasema unarudi kumtafuta Mungu. Hawezi akakusikiliza wakati ambapo watu wengine wanafanya makusudi. Inabidi uanze kurepent, useme kwamba ulifanya makosa. Kuna milango Mungu atafunga. Hii ni topic nitakuja naye siku nyingine. Kuna milango ambayo itafungwa. Wamoabu walifungiwa milango na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye alifunga. Lakini kwa sababu ya Ruth kusema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, akimwambia Naomi, hapo ndipo milango ikafunguka. Huyu ambaye Mungu alikuwa amefunga milango kwenye ukoo wa kwao, huyu ndiye alikuja akakuwa akaweza kwa lineage yake akazaliwa mfalme Daudi, na katika ile lineage anakuja kuzaliwa Yesu Masihi. Kuna milango Mungu atafunga. Kuna watu milango wangekuwa matajiri wakubwa sana, lakini kwa sababu yani hiyo milango imefunga, inasubiria tu kwa sababu ya kuweza kumuhusisha Mungu, na milango inafunguka. Haiwezi kufunguka kwa kukaa tu na kusubiria. Hey, Mungu nisaidie. Mungu anatazama zaidi ya hiyo. Kastori kalianza pale na mkosi. Kastori kanajitokeza tu na unawapata hao hao wa Moabu walipoolewa kwa wana wa Naomi, wale wana wa Naomi walikufa. Mume wake amekufa, watoto ndio wao wamekwenda, hana mbele nyuma. Stop. Baki liishia pale alipoambiwa sasa mimi sina watoto wa kuwaoa. Sasa nyinyi mrudi tu makwenyu. Kale kama msichana kingine kakaamua kurudi kwao. Na story yake ikaishia hapo. Biblia haimtaji. Lakini huyu Moabu anakuja kutajwa hadi kitabu kinaandikwa. Kwenye maandiko kuna wanawake wawili tu ambao wameweza kuandikwa, Esther na Ruth ndio wanakuja kuandikwa. Na wanapatiwa title. Kwa sababu Rudi kusema mimi nitaenda na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Akakaa katika viatu vile ambavyo Sara mama wetu wa imani na kina Recho walikuwa, kwa sababu taifa likatokezea pale, akawekwa kwenye hiyo mkumbo. Kuna watu utakutanishwa na wao leo hii, na hao watu ndio watakuwa ufunguo wako. Inabidi tuweze kuwafuata ukinyenyekea, kwa sababu Mungu wetu na barabara zako zinafunguka. Kuna watu ambao ndani yao wamebebwa, kuna ka magnet ndani yao kanatembea ndani yao. Ukiunganisha tu na wao tu namna hii na mambo ya sasa. Ukiwa na spouse ambaye you have a spouse who doesn't see the difference as a proof that you are not meant to be together, but opportunity to build unity. Number 4, you have a spouse who considers your point of view, not imposing theirs. Umekuja na mambo, unasema kwamba mimi naona tunaenda safari ya mita 50. Ninaona tunachania mbuga kutokea hapa tufike hapa, na ninaona mwangaza utakuwa pale. Wewe ndio umebeba maono, wewe ndio umeangalia mbele. Ya? Watu wanachohitaji kufanya ni kufuata tu mbali nyuma ya footstep ukikimbia, kwa sababu wewe umepatiwa maono. Wewe mwanaume kwenye ndoa umepatiwa maono. Ya? Wewe ndio umepatiwa uwezo wa kuona mbali. Ya? Sasa ukipata kwamba kuna kivuruga anaanza kupinga pinga, na wewe ndio umepatiwa maono, utakaa chini ukajiita kama mkutano, ya? Basi wewe kaa yako kwa meza tuangalie hii yako inakaa namna gani. Hana. Number 5, you are just like you. He's intentionally learning and looking for resources and platform to help them be a better spouse and parent. Ukikutana mtu ambaye anataka ndoa ikasimama na atajitolea hata kwa ukucha, akusema kwamba hii ndoa mimi naona kwamba inafaa ikue hivi, ya? Inafaa ikwende vile, ya? Marriage it become so many easy, yeah, easier, eh? Lakini utapata kwamba watu wengi wanapitia madhila kwa sababu ya wao wamegeuka kuwa wapinzani kwenye ndoa zao. Number 6, you have a spouse doesn't hurt you or speaks to you rudely because you disappointed them. Tit for tat is a lose-lose game. Kuna watu ambao kwa sababu ulifanya, hata mimi nafanya mara 10. Wanajua kuzalisha. Na katika hatua hiyo ya tit for tat is a lose game. It's not a win game. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya tit for tat. Number 7, you have a spouse who is balanced and has perspective, not letting the whole marriage crumble because of a bad season. Sio anataka ndoa ikavunjika kwa sababu kuna msimu ambayo ilikuwa ni misimu ya kiangazi, misimu ambayo ilikuwa labda si ya kupata maji ya kunywa, misimu ambayo ilikuwa labda ni ya kuendea labda mlo mmoja, msimu labda vitu havikuwa vinashikana. Sasa yeye anaona badala ya kuweza kuvumilia na huyu mwanaume, ama kwa sababu badala ya kuweza kuvumilia na huyu mwanamke, hata mimi nikajiondoe. No, hakuendangi hivyo. Yeah, hakuendangi hivyo. Marriage can crumble because of you. If you allow marriage to crumble because of bad seasons, then you've not experienced seasons. They will come in doves. Zitakuja zienda kuitana na wajukuu, kwa sababu wewe unataka ndoa ikavunjika kupitia kwa sababu ya season. Season huwa zinakuja, majira yanakuja. Majira mengine ni ya kiangazi, mengine ni ya lishe bora, mengine ni ya kutumia tu maji ukisonga. Hayo seasons will come and go. So ukianza kubeba seasons, unaanza kupimia marriage na seasons, utaumia. Ni marriage ngapi utaingia ndani ukitoka, kwa sababu hizo seasons zinakuja. Number 8, you have a spouse who prays for you and with you even when you both have issues. Mwanamke na mwanaume wanaoomba pamoja, hata kama kuna utofauti kati yenu, lakini mnamtanguliza Mungu katikati ya yale ambayo labda mnapitia. Inafanya ndoa kuwa nyepesi, rahisi. Number 9, you have a spouse who hears you out when you express what they say or do you don't like. Hata kama kuna vitu ambavyo huvipendi, Lakini uko na mtu ambaye anakusikiliza. Na ndoa inatakana hivyo. 10, you have a spouse who wants to do better, not because you beg them to do, but because they have a personal vision to improve. Kuwa na personal vision katika marriage, kuwa na personal vision. Personal vision yako ni ipi katika ndoa? Na mwenzako aweze kukusupport kwa mawazo, kwa maombi. 11, you have a spouse who is also a friend. Mke au mume ambaye ni rafiki yako, utapenda kuwa karibu naye na utafunguka moyo wako, lakini akiwa ameonyesha dalili za uadui, utakaa katika ndoa kwa sababu ya amri, lakini sio kwa upendo. 12, you have a spouse who even when things are tough, they come back home, they face you, they don't go into hiding. Hata kama vitu ni vigumu namna gani, ukiwa na mpenzi, ukiwa na mke, ukiwa na mume ambaye bado atarejea nyumbani, atarejea nyumbani hata katikati ya magumu, atarejea nyumbani na kukuweza kukuona moja kwa moja, kukuambia iko hivi na hivi na vile, au kujificha. 13, you have a spouse who practices patience. Unakuwa na mpenzi, unakuwa na mke, unakuwa na mme ambaye anadumisha uvumilivu. Sio hiyo kuvumilia ilikuwa ya watu wa zamani. Siku hizi watu hatuvumiliangi. Hey, hatuvumiliangi. Hiyo ilikuwa ya mababu. Sasa wewe unafikiria vitu vitakuja tu vimetengenezwa tu vimewekwa kwa package kwa pasipokuwa na uvumilivu. Yaani lazima kuna mchakato. Ukitaka kupika leo maharage, maharage hayawezi kuiba na sekunde moja. Ya, hayawezi kuiba. Yaani wewe unafikiri ukiwasha jiko linawaka tu mara moja, jiko la mkaa? Hapana, lazima itakutumia process. Ya, sio kama kuwasha gas. Ya, gas una dakika mbili tu kibiriti, hata magasi mengine sio kibiriti. Una na kanawaka tu kenyewe pale hivi. Bebe ya kibiriti ulishasahau ungu. Ya, yani wewe unafikiria marriage ni kama tu vile tu unapata tu vibanzi mwe kwenye chips mara moja, alafu vinatolewa, watu wanaanza ni kama maharage. Lazima kuna mchakato ndio aweze kuiva. Kuna vitu haviwezi kupatikana kwenye ndoa hadi ile uvumilivu ukaweze kuwepo. Na uvumilivu hauwezi, kwa sababu ukisikia neno kuvumilia, kuna vitu ambavyo itabidi uweze kuvumilia. Kuna kauchungu fulani utakapitia, lakini utakavumilia kabla hujafikia katika ile neema. Kidogo mtu amefinywa tu kidogo hivi na kakiatu kidogo hivi, ameanza kupiga nduru dunia mzima. Hey, hapa kwangu kuna kiatu kinanifinya. Hey, hey. Sasa watu wanakuangalia wanashangaa. Hiyo ndio sehemu ambayo imekuwa ni sehemu ya Marriage Mathematics siku ya leo. Pote pale ulipo, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.